Wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu yangu katika iman, bado tunaendelea na ile safari yetu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina na sifa zake tukufu, lakini tukiwa hasa tumejikita katika kutazama athari zilizopo au tunazozipata katika kuyajua majina yake matukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Tulizungumza katika halaka iliyopita kwamba ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala inazaliwa ashauqu ila liqa'illah, kuwa na shauku na hamu ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunataja athari nyingine, nafikiri ni ya tatu, alkhashyatu min Allah. Kumjua Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kupitia majina yake matukufu na sifa zake tukufu kunazalisha alkhashya, kumuogopa Allah, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa a'rafu an-nasi billahi jalla wa ala, ambaye yeye ndiyo mjuzi zaidi wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, bi asma'illahi tabaraka wa ta'ala wa sifatihi, kwa majina yake na sifa zake tukufu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjua zaidi. Walidhalika kana ashadduhum lillahi khashiya, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamnyenyekea sana Allah, alikuwa ni muoga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummuna ummul mu'minin Aishatu as-Siddiqatu binti Siddiqa binti Siddiq radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, anasimulia mama Aisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amepata kusema, fa wallahi la ana a'lamuhum billah wa ashadduhum lahu khashya. Fa ana tena anza Mtume anasema, anaanza kwa kiapo, fa wallahi, ninaapa kwa Allah mtukufu, la ana, hakika mimi mtume wenu, a'lamuhum billah, ninamjua zaidi Allah kuliko wao, wa ashadduhum lahu khashya, na ninamuogopa na kumnyenyekea zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu inda al-Bukhari. Kwa hiyo tunapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamzungumza kiumbe ambaye anamjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, na athari ya kumjua ikazalisha kumhofu na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kitabu I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin cha mwanachuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema khashyatullah mutawaqifatun ala ma'rifati llahi jalla jalaluhu wa azamatuhu. Anasema kumwogopa Allah na kuwa mnyenyekevu kwa Allah kunatokana au kumesimama au kunategemea msingi wa kumjua Allah na kujua utukufu wake. Fakullama kana al-abdu billahi a'raf kana lahu ashaddu khashya, kila vile anavyokuwa mja anazidi kumjua Allah, maarifa yake yanazidi kuongezeka upande wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumjua, ndivyo hivyo hofu yake kwa Allah inavyoongezeka, ndivyo hivyo unyenyekevu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala unavyoongezeka. Ukipenda haya maneno yataje kwa kinyume chake. Kadiri mtu anavyokuwa ni jahil wa kuto kumjua Allah, kadiri mtu anavyokuwa mbali na kumwelewa Allah, ndiyo kadiri anavyozidi kuwa mbali na hofu ya Allah jalla waala. Na ndiyo maana kila mwenye kumwasi Allah hakumjua Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumjua. Kadiri utakavyojiona wewe uko mbali na Allah, hofu yako ni ndogo kwa Allah, basi jitambue kwamba hujamjua Allah. Na ndio maana utakuta Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi katika Qur'ani anajaribu kujitambulisha kwa waja wake wapate kumjua. Anajitambulisha kwa uumbaji wake, kwa utendaji wake, kwa neema zake, ili tupate kumjua, hatimaye tuweze kujua kwamba ni wajibu wetu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa kullama kana bihi ajhal, na kila anapokuwa mtu ni mjinga kwa kumjua Allah, kana ashadda ghururan bihi wa aqalla khashiya, anakuwa mtu huyu anaghururika, anahadaika na anakuwa ni mchache wa kumwogopa na kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Yatafakari maneno haya wewe mwenyewe utathibitisha kwamba jambo hili ni la kweli, na ukijua sasa ndivyo kwamba ni ukweli, basi ongeza juhudi ya kutafuta kumjua Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema al-ilmu billahi ta'ala, kule kumjua Allah subhana, wama lahu minal asma'i was-sifati, na ukayajua majina yake Allah matukufu na sifa zake, kalkibriya wal-azama wal-jabaruti wal-izza wa ghairi dhalik. Ametaja mfano wa majina manne: al-kibriya, sifa ya kibri; al-azama, utukufu; aljabaruti wal-izza, ni maneno yanakaribiana katika maana, kwa maana kadiri unavyozidi kumjua Allah kupitia utukufu wake, kibri chake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hahitaji kwa yoyote, hashauri yoyote, yeye Allah jalla wa ala fa'alun lima yurid, akitaka anafanya. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi kwa nini amefanya na kwa nini hakufanya. Lakini sisi wanadamu tunaulizwa. Ukimjua kwa sifa kama hizo, bila shaka zitakupelekea kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupate baadhi ya mifano. Tazama kaumu, nyumati zilizoishi hapa duniani. Tuchukue ala sabili almithal qaumu Lut. Hawa watu walipofanya maovu wakapetuka mipaka, Allah akawapelekea mtume, hawakumsikiliza, wakamfanyia dhihaka, bali wakakusudia kumfanyia maovu. Allah alipoamua, nadhani tunafahamu sote adhabu ya watu wa qaumu Lut. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil. Allah alikigeuza kile kijiji chini juu, juu chini. Kama haitoshi akaleta na mvua ya mawe. Sasa hebu tazama maamuzi kama haya. Lakini tazama qaumu Nuh, watu wa Nabiullahi Nuh, baada ya kuwa amehangaika nao miaka 1000 kasoro 50, anahangaika na wale watu, anawaelekeza, anaongoza. Alipoona kwamba hawawezekani, Nabii Nuh akarudi kwa Allah akamwambia, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Alipowaombea kwa Allah, Allah jalla waala akawahilikisha wote. Alafu Allah anasema wala yakhafu uqbaha, Allah haogopi matokeo, kwamba labda nani anaweza akakomenti baada yake, kwa nini umefanya hivi, haulizwi. Sasa tukijua Allah kwamba ana uwezo huo, na haya sio ya zamani, yani haya ni ya zamani, unaweza kusema labda ni story tu za vitabu. Wewe mwenyewe, kila mmoja katika sisi ambaye unanifuatilia, unayo matukio unayaona ya watu kuhilikishwa kwa wakati mmoja. Nikupe mfano wa karibu tu. Juzi juzi hapa Marekani umetokea moto ambao nguvu za kibinadamu zimeshindwa. Allah jalla wala anapoliamua jambo linakuwa, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuuliza. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lau mwanadamu tungelimjua Allah haki ya kumjua, tungelimuadhimisha na kumtukuza haki ya kumtukuza. Lakini kwa sababu hatukumjua Allah, ndiyo maana tuko katika mazingira kama haya. Lakini anasema wa adamu dhalik, na kutokujua utukufu huo wa Allah subhana, yastalzimu faqda hadhihi alkhashya, inalazimiana na kukosa hiyo hali ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika surati Fatir aya 28 Allah jalla wa ala anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Allah na kumnyenyekea haki ya kumnyenyekea katika waja wake ni wale wenye ujuzi wa kumjua. Na hapa nitanabaishe jambo, asije kuwa kila aliyesoma akajiingiza tu kwamba Allah anasema sisi tuliosoma ndio tunamjua. Waweza ukasoma alafu elimu yako haina maana yote. Kwani ni wangapi wangapi ambao wamesoma elimu yao ikawa ni sababu yao kupotea? Kwa hiyo alulama ay alladhina ya'rifuna Allah jalla wa ala biasma'ihi wa sifatihi wa jabarutihi faaddat hadhihi alma'rifa ila khashiyatihi subhanahu wa ta'ala. Wale waliomjua Allah kwa utukufu wake, kwa majina yake na sifa zake, lakini ile maarifa yakawapelekea katika kumhofu na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio wanaokusudiwa au ndio ujuzi huo uliotajwa katika aya niliyotangulia kuitaja. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anasema yuridu innama yakhafuni man alima jabaruti. Hii ndio maana ya aya innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, ay Innama yakhafuni man alima jabaruti, hakika si vinginevyo anayeniogopa ni yule aliyejua mamlaka yangu na nguvu zangu, na kwamba nikiamua kufanya ninafanya, na wala siogopi wala siulizwi. Man alima jabaruti wa izzati wa jalali wa sultani, hadha alladhi yakhafu Allah jalla wa ala. Al-Izzu ibn Abdissalam anasema fahmu maani asma'illahi ta'ala, kule kujua maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasilatun, ni sababu ila muamalatihi bithamaratiha, ni njia ya kuamiliana na Allah kupitia thamaratu ma'rifatillah, min alkhawfi warraja walmahaba walmahabba wattawakkuli wa ghairi dhalika min thamarati ma'rifati sifati llahi jalla wa ala. Kumjua Allah kwa majina yake na sifa zake kunaleta matunda yafuatayo: alkhawfu min Allah, kumwogopa Allah; arraja, kumtegemea; almahabba, kumpenda; atawakkul, kumtegemea na kumtawakali Allah, na mengineyo katika matunda yaliyokuwa mengi. Ndio maana tunapupia kupitia halaka hizi insha Allahu taala, tutakapoyaanza majina ya Allah kulitaja moja baada ya jingine, tunamuomba Allah jalla waala tuwafikishe tusimame na kila jina moja, tukisema Allah, Arrahman, Arrahim, ma maana Allah wa ma maana Arrahman wa ma maana Arrahim wa ma hiya thamaratu ma'rifati Arrahman Arrahim. Tutaishi katika majina haya kwa utaratibu kama huo, ili angalau huenda zikahuika imani zetu, lakini tukamjua Allah, tukamweka katika nafasi allaiqu bihi jalla wa ala. Ndugu zangu katika iman, kwa leo halaka yangu itaishia hapa. Tukutane tena katika faida nyingine miongoni mwa faida za kuyajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hatujaanza rasmi kuyataja majina yenyewe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.